Wanatakiwa kuijua serikali yao. SHIUMA sawa, wana mambo yao na katiba yao, lakini wanafanya kazi na serikali kwa baraka za Mheshimiwa Rais wetu. Waelewe haya mambo yanaendaendaje ya serikalini, tunawasiliana wasilianaje, working arrangements ziko vipi. Haraka sana ikatengenezwa semina ya mafunzo, ilifanyika Morena nadhani, ambapo waliitwa kwa mara ya kwanza waanze kuingizwa kwenye ulimwengu wa serikali na kanuni zake na haiba za kiserikali zikoje. Tuwapake mafuta ya upako wa Mheshimiwa Rais, wafanane fanane, kwamba sasa hawa ni maafisa wanaopita wakiwa wanatembea wanajua wananukia mawaridi ya kiserikali serikali. Hilo likafanyika. Lakini kama haitoshi, wiki hii tunapoimaliza wameitwa tena kwenye mafunzo mengine yamefanyika hapa Dodoma. Wamepigwa mafunzo, wameendelea kuiva na kutengeneza ile working spirit na serikali. Kama vile haitoshi, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaitikia kwa wito mmoja, waleta hao wageni tuwaone. Leo 570 wamefunga pale. Machinga oye! Wameingia, wamejaa mseko, hawakutoka, wameingia, yani ilikuwa ni machinga. Machinga! Ile ya pili, machinga kwenda. Sisi timu hii yote pamoja na machinga, pamoja na wizara hii ambayo imepewa dhamana, ndio wakati sasa mwafaka wa kujadili tunafanyaje kuhusu hasa masuala ya kisheria. Lakini kama nilivyosema, sera ipo ya mwaka huu 1996. Mheshimiwa Rais ameshasema mwelekeo ameutoa kwamba wataratibiwa na wizara hii. Sasa kama sera ipo, kinachofuata si sheria kuu jamani, au vipi? Na katibu mkuu nakupongeza sana kwa sababu tayari umesharatibu wizara zingine za kisekta, tayari mmeshaanza kutengeneza hiyo mwelekeo wa kwenda kwenye sheria moja. Hatusemi tunapokwenda kwenye hiyo sheria kuu itakayoyasema haya mambo yaratibiwe vipi kama taasisi ya machinga, busara na hekima zizidi kutumika sasa huko chini kwenye hiki kipindi cha mpito, ili yale mambo yasisimame yanayofanyika siku zote, lakini yajengwe kwenye dhana kwamba tulikuwa huko, tunakwenda huku, tuvumiliane, mtu asijikite kwenye vuta ni kuvute zisizokuwa na sababu, kwa sababu tutakuwa tunazidi kuchanganya mwelekeo sahihi wa Mheshimiwa Rais. Na sheria hii inayokwenda kutengenezwa ili iweze kuongoza hii sekta ya machinga ni shirikishi, itatumia uzoefu wa watu wote toka mikoani. Wakuu wa mikoa wetu hao wamekuwa wakisumbuana na machinga, wanajua mambo mengi sana. Wataitwa kutoa maoni, wamachinga watatoa maoni, wizara za kisekta zitatoa maoni, wananchi watatoa maoni, kwa heshima zote za maandalizi ya sheria. Bila kuwa na sheria inayoongoza safari hii, tutakuwa tumeweza kudefeat mapema sana maono ya Mheshimiwa Rais ambayo tumeshasema ni maelekezo, ni sheria, lazima tufike mbele. Kwa hiyo hili liendelee wakati hii iliyopo. Nikisema niisimamishe sasa hivi ghafla, nafikiri sitakuwa na hekima, ila tunasema handle with care. Hata sasa tunapoongea tuwe tunaongea tukijua kabisa kwamba tuko kwenye mpito kuhamia nyumba mpya, tusianze kuingiza vitu vingine kwenye nyumba ya kale. Tanzania oye!
Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa kundi hili linahudumiwa kwa upekee wake kwa lengo la kuratibu shughuli wanazozifanya ili ziwanufaishe na kuongeza tija katika maendeleo ya nchi. Ikumbukwe, sekta ya umachinga ni sekta mtambuka katika maendeleo ya taifa lolote lile duniani. Katika dunia.
Imekuja kwamba machinga wapo wale pale, mama yao ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na sisi ndio katukabidhi wajibu, tukitoka hapa tutoke. Nimefurahi kwamba tunajua essence kwa nini tuko hapa. Nimefurahi wale main speaker wote wako hapa. Tutoke na mipango ya pamoja, na sisi tuna ajenda zetu, tu combine ili tuweze kupata output. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba katika kikao hichi nimefurahi moja tu kwamba sasa tunatembea pamoja. Tushamjua mwenye machinga wake ni nani. Wizara ya Afya Maendeleo ya Jamii, mimi nilisimama pale, mimi ni wizara natengeneza sera utekelezaji kwa TAMISEMI. Nimetoka mawasiliano natengeneza, sasa mimi niko huku juu ndo mwenye machinga, nipeni input zenu, tunatokaje? Mikopo iko wapi? Tunaifanyaje? Tukitoka hapa tunasema wamekula hela, watakula, mipango iko wapi? Kwa hiyo mipango mizuri ipo, ni lazima tuifanyie kazi. Kwa hiyo sisi tutaitumia taasisi yetu ya utafiti Wale pale ndani ya wiki 2 tutakuwa na majibu na I'm sure itakuwa bado. Kwa hiyo hapa tutapata kimoja, tuna complement effort. Kila mmoja anamtaka mwenza, anamhitaji. Na uzuri wenyewe wako huko kwenye mikoa. Kwa hiyo tunaandaa taarifa, misuguano ipo, kundi lilikuwa linatumika na linatumiwa ambayo sio sawa, wenyewe wameshaokoka wale.
As financial sector facilitators, FSDT inashukuru sana Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum pamoja na TAMISEMI kwa kuongoza jukwaa hili. Tunawashukuru pia viongozi wote pamoja na wadau wenzangu kwa maoni yao. Ningependa sana kuchukua nafasi hii kuwatambulisha rasmi mabalozi wa FSDT kwenye hii ajenda ya machinga. Nadhani mabalozi wawili umewaona, mmoja bado lakini atakuja, Masud Kipanya, Sholo Mwamba na Mrisho Mpoto pamoja na Shilole. Hawa mabalozi wetu tutatembea nao mwaka huu mzima. Kutakuwa, naomba msifikiri kwamba kikao hiki basi shughuli ndo imeisha. Hapana. Kama mabalozi tutatembea nao kwa mikoa yote iliyoko hapa, wilaya zote zilizoko hapa ili kuhamasisha. FSDT pia itachukua nafasi kufacilitate vikao maalum kati ya wadau wa maendeleo pamoja na private sector. Najua hapa kakaangu Edwin amekuja, amepresent, tuna data nyingi. Pia pale NBS kuna data nyingi. Sasa tutakuwa na uwezo wa kushirikiana kufanya analysis, na pale viongozi wanapohitaji data kwa ajili ya kufanya maamuzi, sisi tuko tayari kutoa hiyo support.